Karibuni sana, nawakaribisha tena katika chaneli yetu ya YouTube, ikiwa ni sehemu inayofuata, ikiwa ni sehemu ya tatu baada ya kuona introduction ya mfumo wetu wa 4-3-3 ukoje. Tumekuja pia tukaona vitu gani vinahitajika, team requirements, vitu gani vinahitajika katika timu ili mfumo uweze kukamilika, timu inahitaji nini. Pia kwa sasa hivi tunakuja kuangalia strength, nguvu, uimara wa timu. Timu ina uimara maeneo gani? Siku zote kila kitu kina advantage na disadvantage, maana yake kila kitu kina faida, kuna wakati mwingine inaweza kuwa ni hasara. Kwa hata mfumo wetu wa 4-3-3 kuna wakati una faida, lakini una muda mwingine unaweza kuwa na hasara au una udhaifu wake. Kwa sasa hivi tunaangalia uimara wake. Kama huja subscribe kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata video hizi zinapotoka. Video hizi zinatoka kwa wakati, sio kila siku utaipata. Kwa ni vizuri uwe unaingia YouTube unatembelea mara kwa mara ili uweze kupata video hizi, au ukitaka kuepusha usumbufu wa kutembea mara kwa mara, basi subscribe hapo chini. Pia utabonyeza alama ya kengele kama unavyoona, utasubscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video kila inapotoka. Ukiwa tu online unaipata video hiyo na unaiona. Kwa nguvu za uimara, vitu gani huu mfumo una uimara sehemu gani? Una mafanikio sehemu gani? Moja, nguvu kupitia katikati. Mfumo huu unasaidia au unaleta nguvu pale katikati, kwa sababu ni mfumo unaenda kutumia viungo wengi. Kwa nguvu yake kubwa ni kupitia katikati. Japokuwa kuna sometimes wachezaji wataamua kupita kwa pembeni ili kuweza kufanya mashambulizi, lakini asilimia kubwa kwa kupita katikati una nguvu kubwa, sababu una viungo wengi na viungo imara wenye uwezo wa kumiliki mpira. Kwa huo ni uimara wa kwanza wa mfumo huu. Uimara mwingine ni kwamba umiliki wa pass au ball possession. Mfumo huu unasaidia kumiliki mpira. Mpira asilimia kubwa utamilikiwa na timu yako, kama ni msimamizi au kama ni mchezaji au kama ni shabiki. Kwa mfano mimi nina shabiki wa timu fulani, kwa nitafurahia timu yangu kumiliki mpira kama inatumia mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo ambao unasaidia timu iweze kuwa na mpira dakika nyingi inapokuwa uwanjani. Kingine ni chaguzi nyingi za mashambulizi mbele. Maana yake kule mbele kuna option nyingi sana ambazo timu inaweza kaamua kushambulia. Inaweza ikifika mbele tunaweza kaamua ishambulie kupitia katikati, inaweza kaamua ishambulie kupitia kushoto, inaweza kaamua ishambulie kupitia kulia. Kwa ni mfumo ambao una option nyingi, una chaguzi nyingi sana za kuweza kushambulia. Nani awe mwamuzi wa mwisho kuweza kupiga golini, yote mfumo huu unasaidia. Kwa ni mfumo ambao unasaidia kuwa na mashambulizi mengi kule mbele. Na kingine, chaguzi nyingi za kupitisha mpira au kutoa pasi na uelekeo kwa mchezaji mwenye mpira. Mchezaji anapokuwa na mpira, mfumo huu unasaidia au ni imara pale ambapo akiwa na mpira, ni mfumo ambao unawapanga wachezaji kiasi cha kwamba aliye na mpira inakuwa rahisi kuweza kutoa mpira, kuweza kupiga pasi katika uelekeo anaoona yeye ambao ni sahihi, pia na kuweza kupitisha katika njia ambazo timu pinzani imeacha kutokana tu na mfumo wa timu. Kwa hiyo ikitokea timu imeenda vizuri katika mfumo wa 4-3-3, basi kila mchezaji ambaye ana mpira inakuwa rahisi kuweza kupiga pasi na anamuona mwenzake anampatia. Kingine ni kuwabana au kuwa pressurize wapinzani hadi kufanya makosa. Mfumo huu kama tulivyosema mwanzoni unamiliki mpira. Kwa kama unamiliki mpira, itafikia hatua unacheza kwenye hafu yake, kwenye upande wake kule. Ukishacheza kule unakuwa unamiliki mpira zaidi, unawabana mpaka inafikia hatua wanafanya makosa ambayo wanaweza kuwafaidisha nyie. Mfano, unaweza kufanya makosa kama kusababisha penalty au mipira iliyokufa nje ya boksi, zile faulo nzuri, au kufanya hata makosa ambayo yanaweza kawapa kadi wao wakaanza kuweza kuwagharimu pia. Kwa hiyo ni mfumo ambao unawapressurize sana, wanacheza kwa pressure kubwa sana, mwisho wanajikuta wanafanya makosa. Kingine, harakati au movement bila mpira zinawachanganya wapinzani. Maana yake nini? Pale ambapo mnakuwa mnamilikiwa mpira, sio Mpinzani akiwa ameshika mpira anakosa apige wapi. Yaani movement za 4-3-3 mkiwa mna mpira zinabana nafasi zote za mpinzani kuweza kupiga pasi. Kwa anajikuta anapoteza tu mpira yeye mwenyewe. Kwa hiyo inawachanganya wapinzani. Kwa hiyo ni vizuri kwa wachezaji wote, kama wewe ni kocha, kama ni shabiki, unapokuwa unamuelezea mwenzako au unapokuwa unaelezea wachezaji au wewe ndio mchezaji, ni vizuri kuweza kufuata mfumo wa 4-3-3 kwa sababu mchezaji akiwa na mpira hana option nzuri ya kuweza kumpasia mwenzake, mnabana nafasi zote, wanachanganyikiwa. Kingine, kuwashinda wapinzani na kucheza mpira katika eneo lao. Kwa hiyo mkishaweza kumiliki mpira ni kwamba mmewashinda, sasa eneo lao mnalimiliki nyie. Kwa asilimia kubwa mnakuwa mnacheza ndani ya box lao. Kinachobaki tu ni nani au mtu wa mwisho kupiga mpira, inategemea na namba 9 ametumika vipi. Tutaenda kuona. Kumbe kuna video tutamuelezea namba 9 majukumu yake ni yapi, afanye nini anapokuwa hana mpira, anapokuwa na mpira, kitu ambacho kitaweza kusaidia kuweza kupata magoli mengi. Kinachofanya tu ni kwamba usisahau kusubscribe katika channel hii. CoachPoint TZ ni channel pekee Tanzania ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuelewa mfumo kwa lugha ya Kiswahili na wewe kuweza kufanya mahitaji. Watu wana ndoto kubwa sana, kuna wengine wana ndoto ya kuwa kocha. Kwa ni vizuri sana kufahamu, au kama una ndoto, wewe ni mchezaji una ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa, ni vizuri kufahamu mfumo hata kabla hujaenda kuingia katika mfumo wa kocha. Alafu pia hatufundishi 4-3-3 peke yake, huu ni mfumo tunaoanza nao. Kuna video nyingi sana zinakuja kuweza kuelewa mifumo mbalimbali. Yote tutakuja kuzungumzia hapa. Fanya subscribe tu. Kingine, wachezaji wenye nidhamu wanapunguza udhaifu wa mfumo. Kwa wachezaji wakiwa na nidhamu, maana yake hawachezi faulo, wanakaba kwa wakati, wanaheshimiana uwanjani, yani mwenzake kwenye position hawezi kumdharau akamuingilia, na yeye ana maintain katika position yake. Kwa akiwa na nidhamu uwanjani, makosa madogo madogo yatapungua. Mfumo huu kumbuka na wenyewe una upande wake na udhaifu wake. Kwa hiyo itajaribu kupunguza udhaifu na kuwa imara kwa asilimia kubwa na kuweza kufanikiwa kuweza kupata magoli mengi. Kwa hiyo kama ilivyoandika hapa udhaifu, kwa kila timu ina udhaifu wake au kila mfumo una udhaifu wake. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na wachezaji wenye nidhamu kuweza kupunguza udhaifu wa mfumo. Ngine, kiungo mtaalamu wa ulinzi au kiungo mkabaji defensive hufanya kazi kama bima anapokuwa nyuma. Maana yake nini? Akisema hufanya kazi kama bima, wote tunafahamu bima ni kama tiba, yani kitu ambacho kinamdhibiti mtu, mtu anakuwa anajiamini kwamba ikitokea nampata shida fulani, kitu hiki kitanisaidia mimi kuweza kupata huduma. Kwa mfano mtu akiwa anaumwa, akiwa na bima ya afya, ni kwamba anakuwa anajiamini, ikitokea siku nimeumwa bahati mbaya, basi bima itanisaidia kuweza kukidhi malipo ya kuweza kutibiwa. Ndio kiungo wa ulinzi alivyo. Ikitokea beki amezidiwa, anajiamini kwamba kiungo atakuja kumsaidia, kwa anatumika kama bima pale nyuma, anakuja kumsaidia kuchukua nafasi yake. Tutaona namba 2, namba 3 ni watu wenye tabia ya kupanda sana mbele katika mfumo huu. Kwa hiyo kiungo wa ulinzi atatoka na kwenda kuchukua nafasi zao zile, kwa ametumika kama bima kumsaidia yeye kuweza kufanya kazi yake vizuri. Na kingine pia uwezo wa kimbinu wa kubadilisha mfumo. Kwa ni mfumo ambao ikitokea sasa umezidiwa, maana kuna wapinzani wengine wanajua namna ya kudhibiti mfumo huu wa 4-3-3. Kwa hiyo ikitokea umezidiwa, ni mfumo ambao wachezaji hawachoki sana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kubadili mbinu na kuingia katika mfumo mwingine ambao utaweza kuwasaidia kuweza kupata mafanikio zaidi katika mfumo hii. Kwa cha kufanya ni kwamba usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na nikushukuru tu sana kwa wewe ambaye unaendelea kutusikiliza, ni kwamba usichoke. Usichoke, ni taratibu utaelewa mfumo, utaelewa kila kitu kuhusiana na 4-3-3 formation. Baada ya hapo tutaenda katika mfumo mwingine. Kumbuka hapa tunamalizia malizia hii kama introduction, muda si mrefu tunaenda kuanza majukumu ya kila mchezaji kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa center forward namba 9, mchezaji mwenyewe mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo kitakachofuata ni udhaifu wa mfumo au 4-3-3 formation. Kwa udhaifu huu tutaenda kuuangalia, siwezi kuelezea moja kwa moja hapa, lakini naomba angalia video inayofuata ili uweze kuelewa ni udhaifu gani ukiwa unacheza na mfumo wa 4-3-3 formation utakuwa nao, ili ujue pia namna ya kuukwepa. So kujua tu udhaifu, ujue namna ya kuukwepa na kuweza kupata mafanikio zaidi katika mfumo huu. Kwa nikuombe tu angalia video inayofuata, salia nasi Uweze kupata elimu bora kuhusiana na mfumo au mifumo ya mpira uwanjani, mpira wa miguu. Asanteni sana, asanteni.